Jambo limeanza 2010 na wananchi hao wakahamasika wakachanga 2012. Leo 2024. Upande wenu hamjafanya chochote. Tena mnaenda kuomba msaada, mna faida gani? Unataka miezi minne, umeshindwa 2000 miaka 12, miezi minne utaweza?
Nitaweza mheshimiwa.
Eh?
Nitaweza mheshimiwa.
Utaweza?
Ndiyo mheshimiwa.
Unaitwa nani?
Naitwa David Mpumilwa.
Eh?
David Mpumilwa.
David Mpumilwa.
Ndiyo.
Na ndio kaimu. Cheo chako
Ndio kaimu. Ni afisa maendeleo ya jamii.
afisa maendeleo ya jamii.
Ndiyo mheshimiwa.
Haya majibu unayotoa. Haya. Mkuu wako wa wilaya ni upi?
Ni William.
Ndio aliyekuja hapa.
Ndiyo mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, haya majibu unayasikia. Anaomba miezi mingapi? Minne. Tumwamini? Mimi nimekuuliza tumwamini? Mpe microphone tumsikie. Tusikilizane tu hapa.
Kama haijaweza kukamilika kwa miaka yote hiyo, kwa sababu kiutaratibu wananchi wakishafanya majukumu yao, wana pale ambapo wameshafikia wanaleta andiko kwamba wamefikia hatua hiyo ili iweze kukamilishwa, iweze kutekeleza. Sasa kama alivyosema awali, ambao wanatusaidia kupata bajeti ni TAMISEMI. Kwa hiyo wameandika kupeleka TAMISEMI. Sasa anaposema miezi 4, siamini kama kule TAMISEMI fedha itakuwa imeshakuja ili waweze kukamilisha.
Haya, tuambie wewe hiyo miezi minne. Inawezekana wewe ukafaa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu mkuu wa wilaya anaona amegota kwamba ndani ya miezi minne zahanati haiwezi kukamilika. Wananchi wamechanga miaka 12 iliyopita. Wewe unatupa matumaini kwamba ndani ya miezi minne unaweza kumaliza. Tupe sababu tukuamini wewe, tuachane na huyu mkuu wa wilaya. Mpe microphone.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Nimeomba miezi hiyo minne kwa sababu tutatumia mapato ya ndani. Na tulichelewa kukamilisha zahanati hiyo kwa sababu tulikuwa na zahanati zingine ambazo pia zilikuwa zinahitaji ukamilishaji. Kwa hiyo kwa sasa
Sasa mimi nakuahidi jambo moja. Ukikamilisha ndani ya miezi minne, nitakuombea promotion. Nenda katekeleze.
asante.
Haya,